Hii ni simulizi fupi inayoitwa Tutaonana Mbinguni Mpenzi. Tutaonana mbinguni mpenzi. Ilikuwa ni sauti ya mshale kuhesabu sekunde wa saa ya ukutani. Ilikuwa yapata saa 9 za usiku. Ni ndani ya chumba kidogo, chumba pweke, chumba kilichogubikwa na ukimya wa ajabu. Ndani ya chumba kile kulikuwa na vitu vilivyohesabika. Kigodoro kidogo kilichochakaa kikiwa kimetandikwa chini katika sakafu, ndoo ndogo yenye maji ya kunywa, kamba ya katani iliyokuwa ikining'inia ukutani, pamoja na begi dogo la nguo. Mwanga mdogo ulitoka katika mshumaa uliokuwa ukikaribia kuishirizia, uliweka nuru ndogo ndani ya chumba kile. Binti mmoja mwanamwari mwenye sifa zote za kuitwa mrembo alikuwa ameketi kitako juu ya kile kigodoro chakavu. Kimakadirio alikuwa na umri kati ya miaka 21 ama 25. Mweupe wa ngozi, sura iliyochongoka na kufanya muonekano wa Kisomali, macho makubwa yenye kurembua wakati wote, sanjari na kifua kilichobeba matiti yenye kusisimua mwili wa rijali yoyote yule. Ajabu, binti yule alikuwa akilia. Machozi mengi yalikuwa yakimiminika kama maji machoni mwake. Mara kadhaa alitoa sauti ndogo ya kwikwi za kilio huku akipandisha kamasi kwa ndani. Alisimama wima taratibu, akaliendea begi la nguo yake, akatoa kalamu na karatasi, akarejea kwenye kigodoro chake na kuketi tena. Akapangusa machozi kwa viganja vyake, kisha akaanza kuandika ujumbe kwenye ile karatasi. Ujumbe ule ulioanza na neno tutaonana mbinguni mpenzi. Ujumbe ule ulisomeka hivi. Naam, ilikuwa ni Desemba 14 mwaka 2015. Ilikuwa ni mara ya kwanza kuingia kwenye ulimwengu wa mahaba kati yangu mimi na mvulana mmoja aitwaye Ruben Sebastian Maiga. Wakati huo nilikuwa nina miaka 22 tu, nikiwa mwanafunzi wa chuo kimoja cha serikali huko mkoani Mara, wilaya ya Bunda. Uhusiano wangu na mvulana huyo ulikuwa umezingirwa na matarajio na ndoto nyingi maishani. Kwangu Rubeni alikuwa ni zaidi ya mpenzi. Nikiwa binti nisiyokuwa na wazazi wala ndugu yeyote nimjuaye katika dunia hii, niliamini kijana huyo ndiye ndugu pekee maishani kwangu. Nilimpenda kwa moyo wangu wote, nikiamini ni baba wa watoto wangu wajao. Siku zilienda na miezi ikakatika. Kama wasemavyo wahenga, kisichoridhiki hakiliki. Miezi kadhaa nikiwa kwenye penzi motomoto na mvulana huyo, mara nilikumbwa na maradhi ya ajabu. Maradhi hayo yalinilaza kitandani kwa miezi miwili, huku nikipata matibabu kwenye hospitali ya DDH ya pale wilayani Bunda. Kubwa ambalo lilinisibu, nilikuwa na uvimbe kwenye kizazi, Polycystic Ovarian Syndrome, PCOS. Nilitakiwa kufanyiwa upasuaji ili kuondoa uvimbe ule. Hata hivyo, changamoto ikaja kwenye gharama za matibabu. Huo ndio ukawa mwanzo wa kuvurugika kwa dira ya maisha yangu. Pesa iliyohitajika kwa ajili ya matibabu ilikuwa siwezi kuimudu. Ruben akajitahidi kadri ya uwezo wake, bado alishindwa kuipata shilingi 500,000 kwa ajili ya matibabu. Ama kweli umasikini ni moja kati ya maradhi sugu kuliko maradhi yote. Hali yangu ikazidi kuwa mbaya siku hadi siku. You have to use extra effort to save her, otherwise she will die. If the splitting will not take place within one week, she is going to die. Usipofanya jitihada za ziada, huyu binti atakufa. Na sipendi kukuficha, sio zaidi ya wiki moja anaweza kufa kama asipofanyiwa upasuaji na uvimbe kuondolewa. Siku moja daktari alimwita Ruben na kumweleza maneno hayo. Kijana yule alifanya kila linalowezekana kutafuta pesa kwa ajili ya kuokoa maisha yangu, lakini wapi, shilingi 500,000 alishindwa kabisa kuzipata. Hali yangu nayo ikazidi kuwa mbaya. Hatimaye Ruben akafanya jambo ambalo binafsi naliita la kujitoa muhanga. Kwa ajili yangu akafanya uvamizi katika duka la Tigo Pesa na kufanya wizi wa pesa. Hata hivyo bahati haikuwa yake. Wananchi walimkamata na kumshushia kipigo cha haja. Jambo baya kuliko yote, walimwagia mafuta ya petroli na kumchoma moto. Ruben mpenzi wangu akawa amefariki akipigania uhai wangu. Akafa akiwa na maumivu makali, akafa akiwa na ndoto zake maishani. Kila kitu kilizimika ghafla, misiri ya kibatari kwenye upepo. Lilikuwa ni pigo baya maishani. Ruben alizikwa nikiwa hoi kitandani. Sikupata walau nafasi ya kuaga mwili wake. Sikupata fursa ya kusema kwaheri. Historia ya mwanaume niliyempenda iliishia hapo. Nikiwa hoi kitandani, daktari alinieleza kuwa kidonda kilichopo ndani ya mwili wangu hakiwezi kupona tena. Alisisitiza kuwa hayo ni matokeo ya kukawia kupata matibabu. Akaniandikia vidonge vitakavyonisaidia kutuliza maumivu huku nikingoja siku yangu ya kufa, nikiangojea mauti. Nikaruhusiwa na kurudi nyumbani. Sasa ni saa 7 za usiku. Maumivu ni makali moyoni na mwilini mwangu. Sioni haja ya kuendelea kuishi kwenye dunia ya mateso. Najua baadhi ya watu watabeza maamuzi ninayokwenda kuyachukua. Moyo wangu umeridhia kwa hilo. Sina kitu muhimu katika maisha. Niliipenda dunia, lakini dunia haukunipenda. Wasalamu, Khadija Usi Abdallah. Baada ya kumaliza kuandika barua ile, binti yule aliikunja vizuri na kuipachika kwenye kile kigodoro. Akashusha pumzi ndefu huku kwiku ya kilio ikiendelea kumtoka kama sinalo likawa linachungulia na kurudi kwa ndani. Alitengeneza kitanzi katika kamba iliyokuwa ikining'inia darini, kisha akajivisha shingoni kamba ile na kupanda juu ya dari. Ghafla alijiachia na kuanza kuning'inia huku akitapatapa, macho yamemtoka. Dakika 3 baadaye tayari msichana yule alikuwa maiti. Historia ya binti yule ambaye pia ni yatima naye ikawa imeishia hapo. Akawa amemfuata mpenzi wake Ruben huko alikokwenda mbele ya haki. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii fupi iliyosimuliwa kwako nami Abra wa Mapenzi. Ushauri ama kitu cha kujifunza. Una nguvu kubwa ya kuvumilia machungu huku ukiamini kwenye kesho iliyo njema. Hakuna mwenye juhudi aliyeshindwa mpaka mwisho. Mambo yatakuwa magumu mwanzoni na katikati. Ugumu mwingine hukuandaa tu katika kubwa zuri lijalo. Ukiishia kati, itadhihirisha hukukua kiasi cha kutosha kufanikiwa. Wakati mwingine katika maisha, shida na matatizo ni lazima ziwepo ili kuchochea dhamira ya kufikia kilele cha mafanikio. Bye bye.
Hii ni simulizi fupi.